My baby, oh, it's night time radio. Big fat on the bed, yo. Let's get it on. I do my thing like a gangster.
And then what?
Make it love like a rockstar. You know I'm a hostar.
Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight, So tight.
Hold me so tight. Give me bumpy ride, I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight. Give me bumpy ride, don't make me feel alright. I first love. Yes, I'm feeling this first love. So we're going back to back, not the other room.
Hatimaye Harmonize amethibitisha kutoka kimapenzi na Abby Chams. Kama unakumbuka, Harmonize aliwahi kusema kwamba atakuja kuwashangaza watu, atatoka na kibinti kidogodogo hivi, kitoto cha 2000 alafu kinajua kuimba. Sasa hii video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni ni moja kati ya video ambayo mpaka sasa hivi ni video kubwa sana ambayo imekuwa popular kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza ni nini hiki ambacho kinaendelea. Je, Harmonize na Abby Chams wanafaa kuwa pamoja? Mwanzoni kabisa Harmonize aliweza kushare video na akasema kabisa kwamba jamani, naomba msimtukane mwanamke wangu, media na peji zozote za udaku zikae mbali na mwanamke wangu, acheni kumtukana mwanamke wangu. Na watu wengi walikuwa wana kisiri tu, labda wana guess kwamba huenda akawa ni Abby Chams, na wengine wakawa wanasema labda karudiana na Kajala, lakini Harmonize mwenyewe ameweza kuthibitisha na kumuonyesha mwanamke wake ambaye ni Abby Chams. Sasa haya mahusiano yamekuwa na ni kama yanawashangaza watu wengi. Wengi wanahisi labda ni project ya wimbo au kuna kitu ambacho wanakifanya ili mradi tu wa trendi na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize yeye kaonekana yuko serious sana na Abby Chams na kwamba yeye na Abby Chams wapo kwenye mahusiano kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe kabisa ambayo ameweza kuyatoa na kusema kwamba hataki watu wamuingilie kwenye mahusiano yake wala hataki watu waweze kumtukana mwanamke wake huyu mpya. Mwaka 2025 umekuwa tofauti kwake, kwa hiyo ameamua kudate na kitoto kidogo cha 2000 na alisema atatushangaza, na hili kweli kawashangaza watu wengi. So moja kati ya comment ambayo imeweza kuwashangaza pia watu wengi ni comment ya Kajala ambaye tunafahamu yeye na Harmonize wameachana muda mrefu na hakuna kinachoendelea, lakini kuna baadhi ya watu kama vile Mwijaku, Stan Bakora wamekuwa wakionyesha kwamba huenda Harmonize akarudiana na Kajala, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hasa baada ya hizi video imeonekana wazi kabisa kwamba Kajala hajafurahishwa na hili penzi ambalo linaendelea kwa sasa, ambalo Harmonize ameendelea kulithibitisha kwamba yeye na Abby Chams wako pamoja. Sasa Kajala aliweza kutukana kupitia comment yake ambayo iliweza kuzua gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya Stan Bakora kuweza kuposti video hiyo ambayo mwanzoni ulikuwa unaonekana mkono, lakini baadaye kwa sasa baada ya Harmonize kuiposti hii video akiwa na Abby Chams, kwa hiyo tunapigia mstari kwamba yule alikuwa ni Abby Chams na hakuwa Kajala. So Kajala akawa amekasirishwa na kitendo cha Stan Bakora, na Stan Bakora alikuwa anamaanisha ule mkono ulikuwa ni wa Kajala. Sasa Kajala akawa ametukana vibaya sana, akamwambia aache umma kwenye comment ambayo aliweza kuicomment kupitia hiyo video. So baadhi ya watu wakaibuka na kusema kwamba Kajala acha wivu, mwache mtoto 2000 enjoy maisha, wewe ushazeeka na vitu kama hivyo. Kwa comments zimekuwa ni nyingi kwamba watu wengi wanaona Kajala ni kama anamuonea wivu bibie Abby Chams kwa kudate na Harmonize, kwa sababu kama nilivyokuambia Harmonize alisema atawashangaza watu kwa kudate na kitoto kidogo ambacho kinaimba pia. So ni moja kati ya kitu ambacho kikawafanya mashabiki wengi waanze kutukana pia kwenye mtandao wa kijamii na kumvulia nguo. Wamemvulia nguo kabisa Kajala na kumwambia wewe tayari age go, kwa hiyo achana kabisa na haya mambo ambayo anayafanya Harmonize, wala usijibu chochote, kwa sababu kama hauna naye shughuli wala haufeel chochote, haumpendi, kwa nini unakuwa unakasirika? Watu wanafanya utani, wengine wanafanya vitu vya kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo weka kwa kutulia, endelea na maisha yako, achana kabisa na Harmonize. Kama kweli uliachana naye na haumkumbuki na haumpendi, why unaendelea kucomment kwenye post ambazo zinahusisha wewe kurudiana na Harmonize? Kama usha move on, haina haja ya kuendelea kuyazungumza haya. So watu wengi wakawa wamemlaumu Kajala na wanaona kama Kajala anamuonea wivu bibie Abby Chams kwa kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Lakini kuna baadhi ya watu ambao bado hawaamini kama Harmonize na Abby Chams ni mahusiano, ni kiki au ni nyimbo.
Kila mmoja amekuwa na hayo maswali, lakini pia nikwambie tu kitu kimoja, mara nyingi wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mahusiano yoyote huwa yanaanza taratibu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams, lazima tu kuna kitu kitatokea. Na Abby Chams tunafahamu alishawahi kujisema yeye ni bikra, na kama unakumbuka vizuri interviews ambazo Abby Chams amekuwa akizifanya, amekuwa akionekana kabisa kwamba hayupo kwenye mahusiano. Sasa mahusiano ya Harmonize ambayo yamevunjika ni mahusiano ambayo alikuwa na date na mtu mzima. Sasa ukikutana na mtu ambaye hana mahusiano na wewe huna mahusiano, A plus A is equal to B plus, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba chochote kinaweza katokea, lakini pia Abby Chams tunasikia kuna hizo tuzo za Grammy, kuna mambo fulani hivi yanazungumzwa zungumzwa ambayo sitaki kuongea sana, lakini hapa kubwa zaidi ambalo nimeamua kukuletea ni hii video ambayo Harmonize ameamua kuiposti na kuonyesha yuko na Abby Chams, wanaenjoy maisha, anamwimbia mpenzi wake huyu mpya. Sasa Abigaili, na kuita kwa mara ya kwanza, utayaweza haya mahusiano? Nikukumbushe tu moja kati ya kitu ambacho kilizua ugomvi kati ya Abby Chams pamoja na Marioo ni hiko pia, kwa sababu kwenye swala fulani hivi inaonekana kwamba kulikuwa kuna mahusiano yanataka kuanzishwa, na Marioo tunafahamu ana date na nani na amezaa na nani, na Paula, si ndio? Kwa hiyo ni kama ugomvi fulani tu hivi, ni kama kuna vita inaendelea kwa chini kwa chini ambayo sisi huenda tuifahamu, na ni kama kuna majibizano ambayo yanaendelea kati ya Abby Chams lakini pia Marioo na Harmonize. Kuna vitu ambavyo vinaendelea. Ukifuatilia vizuri utagundua vizuri kwamba hapa hizi familia bado haziko sawa. So Harmonize kwa kuamua kudate na Abby Chams, unampa asilimia ngapi huyu binti ataweza kuyamudu mahusiano ya huyu Makonde? Mimi natamani tu kufahamu kupitia maoni yako na kupitia sehemu ya comment ambayo unaweza ukaandika chochote kuhusiana na haya mahusiano. Je, kweli Harmonize ana date na bibie Abigaili na watafika wapi? Ndio kwanza Januari 14 tunaendelea, bado hatujafika huko kwenye Valentine, ndio kwanza bado kubichi kabisa, yani bado kabisa, yani kama ndio mwaka unaanza basi hapa bado kabisa, yani tuko gia sifuri, ndio tunaanza kuitafuta namba 2. Kwa hiyo speed ya Harmonize na Abby Chams isiwachanganye sana, ila tu Harmonize kaamua kuthibitisha, na sisi kama watu wa media tunaamua kuthibitisha kwamba Harmonize pamoja na Abigaili wameamua kuyaweka wazi mahusiano yao, na hili ndio penzi la sasa jipya mwaka 2024. Maoni yako ni yapi? Niambie hapo maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.